Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliye mbele yenu ni Maalim Abdukarim, na leo niko mbele yenu hapa kwa lengo na dhumuni la kuweza kuelekeza ama kuweza kuelimisha namna gani mtu anaweza akapata kile ambacho anakitaka kokote kule aliko duniani. Na kabla tujaanza na maelekezo yetu na masomo yetu, hakika msiache kuendelea kusubscribe channel hii kwa lengo na dhumuni la kuweza kupata vipindi vingi ambavyo vitaweza kuwanufaisha watu kokote kule mliko duniani. Kama nilivyosema ni Maalim Abdukarim na kuna namba zinapita katika skrini. Msiache kuweza kutupa changamoto za aina mbalimbali, kwa maana kupata matatizo yenu ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia. Na hapa nataka kuwafundisha njia fupi namna gani ya kuweza kupata kile unachokitaka kwa kutumia asili. Unaona, kama mnavyoona hapa, mimi niko na vyungu, ambavyo mnaviona vyungu hivi, viko vyungu vinne, sawa, viko vyungu vinne. Na katika vyungu vinne hivi nina kibuyu changu cha asili. Ina maana nina kibuyu cha asili kipo hapa, alafu alikadhalika nina majani mawili, yaani nina jani bichi asili na nina jani kavu, mnayaona kabisa wenyewe hapa. Lengo na dhumuni na kusudia kwamba kuweza kupata kile mtu anakihitaji, sawa. Atafanyeje kokote kule uliko duniani. Unafanya hata ndani ya nyumba yako, kikubwa vipatikane vyungu vya asili. Na kama wewe unakosa chungu cha asili, basi usisite kuweza kunitafuta kwa namba zinazopita kwenye skrini kwa ushauri zaidi. Basi utakachokifanya utachukua jani moja la kwanza hili utaweka katika chungu chako. Hili ni jani bichi, sawa, hili ni jani bichi. Alafu tutaweka jani jingine kavu kwenye chungu hiki kingine. Tukishafanya hivyo, manake tunafanyeje sasa? Kwamba kuna mambo mawili katika maisha, kuna siri mbili katika maisha, ima siri ya mafanikio ama siri ya kufeli, ya kuto kufaulu katika maisha, manake kuto kupata mafanikio, sawa sawa. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu mambo haya yanatokana na asili. Kuna watu ambao wamefanikiwa sana kimaisha kwa ajili ya kuzingatia asili, na kuna watu ambao hawajafanikiwa kimaisha kwa ajili ya kutokufuatilia ama kuzingatia asili. Ndio maana tunaona hapa katika bara letu hili, bara letu la Afrika, kuna watu wachache ambao, ama kuna magrupu ya watu wachache, ama kuna makabila machache ambayo wana mafanikio makubwa zaidi kushinda wengine, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuzingatia tamaduni, kwa ajili ya kuzingatia kule ambako wameanzia, kulikoni kuzingatia mambo ya wazungu, kufuatilia mambo ya wazungu ambayo yanakuwa ni ya kuwanufaisha wao na kuleta tamaduni zao katika jamii zetu za Kiafrika. Lakini sasa ndio maana nimeeleza kwamba Mwafrika asili yake yeye ni kijani kibichi. Nimeonyesha hapa kama mnavyoona kwamba hili ni jani bichi, huyu ni Mwafrika. Unaona? Nimesema kwamba hili ni jani kavu. Hawa ni wategemezi, hawa ni watu weupe. Sasa tunasema hivyo kwa sababu Afrika ni kitovu cha mafanikio. Afrika wengine wanaita ni gate of heaven. Afrika ni peponi. Afrika ni peponi. Kwa nini ni peponi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amependelea kila kitu tuko nacho, kila kitu tuko nacho, lakini kuna watu ambao watu wachache ambao wanakosa uaminifu. Lakini sasa leo hapa mimi nataka kukuelezeni ndugu zangu wote mliko duniani, tunaweza kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haijalishi wewe ni mweusi, haijalishi wewe ni mweupe. Tulichokuwa tunakiongelea kwamba kuna tamaduni ambazo wazungu wako nazo, kuna tamaduni ambazo watu weusi ambazo wako nazo na wanapaswa kuweza kuzifata. Lakini sisi tunachofundisha ni kwamba tulio wengi tumehama katika tamaduni zetu, tumeingia katika tamaduni ambazo si za kwetu, na mwisho wa siku tumebaki kwenye malalamiko makubwa ya maisha kuwa magumu. Sasa mimi leo nakufundisha uweze kuondosha ugumu kokote kule uliko na uweze kufanikiwa kwa lolote lile unalolifanya. Sawa sawa. Nataka uweze kufanikiwa kwa lolote lile unalolifanya. Sawa sawa.
Wewe utafanya hivyo, kitakachokugharimu unapaswa kuweza kutafuta vyungu vinne. Utafute kibuyu kimoja. Utafute kibuyu kimoja ambacho kibuyu kimoja hiki kitaingia majani mawili, ambao utatafuta majani makavu ya namna hii, ambayo haya utaanza utafanya katika utaratibu huu. Unachukua hili jani kavu unalikunja katika mfumo huu, unalificha na jani bichi, sawa sawa, ndio unaweka kwenye kibuyu kama hivi. Lakini uhakikishe kwamba ndani ya kibuyu hicho unatanguliza kile unachokihitaji. Kama unahitajia kutaka kuweza kupata pesa, tena pesa nyingi, basi tia kwenye kibuyu humo pesa mwanzo, alafu ndio uingize hayo majani kama nilivyosema. Sasa basi tumekwisha kufanya hivi, ina maana sasa tunachukua hii dawa yetu, tunatoa hii dawa yetu kama ifuatavyo. Tunatoa dawa yetu kama ifuatavyo, huku tunaweka hivi na huku tunaweka hivi. Alafu baada ya hapo tunafanyeje? Tunachukua chungu hichi tunafunika. Tunafunika. Mnaona tunafunika hapo, tunachukua na kingine huku tunakifunika. Mmeona tumeweza kufunika vyungu vyetu vizuri. Ina maana utaviweka vyungu katika mfumo huu ndani ya nyumba yako, yaani utaweka upande wa kulia na kushoto sehemu ya kuingilia. Hakika utanishukuru. Fanya mabadiliko kila baada ya wiki moja. Fanya mabadiliko kila baada ya wiki moja. Unachukua jani ambalo bichi uliweka huku, kama limekuwa kavu unahamishia huku, unaweka jani lingine ambalo ni bichi. Kila wiki inavyoanza utaona mafanikio yanavyoingia kwako, kwa sababu wewe ni Mwafrika, mtu mweusi, kokote kule unakonisikia, asili yetu ni hii. Asili yetu ni hii, tusiache asili. Hata kama tuko katika nchi za watu tunatafuta riziki, tafuta mfumo kama huu, weka, omba kile unachokitaka. Kama ni kazi unahitaji, kama unahitaji mpenzi, kama unahitaji uweze kupata pesa, kama unahitaji uweze kujuana na watu, uweze kuajiri, tumia njia kama hii, hakika utanishukuru. Ni maajabu makubwa sana. Ni maajabu makubwa sana. Tunasema haka kakibuyu kingine kalikubakia, ndio tulisema kwamba unachukua pesa. Ukishachukua pesa unaitanguliza ndani ya kibuyu hichi, afu unaweka yale majani kama nilivyokuambia, alafu kenyewe utakaika katikati ya hivi viungo vyako viwili. Utabaki kuwa wewe unabadilisha tu huku huku, jani likiwa limekauka unatoa unaweka huku, huku unaweka lingine huku. Basi utaona maajabu makubwa siku hadi siku, utazidi kuendelea kupanda kiuchumi. Basi niwashukuru ndugu zangu, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu. Ni wenu Maalim Abdukarim, na niko mbele kwa lengo la kuweza kuwapa elimu zaidi ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Tuweze kunufaika kwa pamoja kokote kule mnakonisikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na tuko pamoja kwa kuendelea kuelimishana. Asante.